Akuavyo. Ni taswira ambayo imedhihirika wazi wazi katika wiki moja iliyopita baada ya video kugonga vichwa vya habari, mtoto akitumia maneno mazito mazito. Bi Jane, wewe kama mshauri, umeiona video hiyo?
Yes. Niliona sana.
Ilikushangaza? Ehe. Kwa nini ilikushangaza?
Ilinishangaza kwa sababu nilishindwa, mimi labda ni wa kitambo kidogo, na nilijiuliza sisi kama wazazi wa leo, ni nini tunafanya ama ni nini hatufanyi ambayo inaelekeza watoto katika hii njia ambayo si ya maana sana.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo nikaona kama ya kwamba wazazi wa leo wana shida. Tunahitaji kufanya kitu kabla iende sana.
Naam. Na Bwana Solomon, wewe kama kiongozi wa jamii, kama mzazi, ni kitu gani tunafanya sisi wazazi wa kisasa?
Yes.
Maana mtoto wa darasa wa miaka 9, 10, wewe ni mtoto wa kizazi chetu sisi. Ni kitu gani tunafanya kisawasawa na ni kitu gani tunafanya makosa?
Nadhani ile kitu kwanza ambacho hatufanyi kama wazazi, hatupati watoto mashauri ambayo inafaa katika jamii. Wale watoto ambao wako siku hizi wanakuwa sio kwa mila ya Kiafrika, lakini wamechukua mila za watu wengine, na ndiposa unaona mzazi ako na jukumu la kufanya, ndiposa tulete watoto katika mila zetu.
Naam.
So hiyo ndio ile kitu inakosa kabisa. Tunaachilia watoto wanaingia mambo ya mila za wazungu, ndiposa unakuta vile sisi tulikuwa tunalelewa sio vile tunalea watoto wetu, kwa maana tumeweka watoto kama mayai.
Naam.
Hatutaki ati kuadhibu mtoto. Akikosa tunaona huyu ni tunamuita kababa, mama.
Baba, mama, eh. Eh.
So mama, oi mama, usifanye hivyo, unafaa kuchukua kiboko.
Eh. Oh, my princess.
Yes.
No, darling.
This is the problem.
Eh. Eh.
So unaangalia unaona kulingana vile sisi tulikuwa tunalelewa, mahali tumezaliwa na vile tumekuwa, vile tulifundishwa, hatuwezi achilia hiyo malezi.
Naam. Eh. Naam. Wajua siku hizi kuna mambo ya mtandao. Kitambo alikuwa mtoto analelewa na jamii katika vijiji, katika mitaa, kuna jirani, kuna shangazi, kuna babu, kuna mjomba, baba mkubwa, baba mdogo, wote hao wanakuangalia wewe ukue katika njia ya kisawasawa.
Yes. Ehe. Eh. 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 Mm. Mm. Mm.
Siku hizi mitandao, social media, simu, runinga, magazeti, blogs, kila kitu ndio imekuwa inaolea watoto.
Mm. Eh. Eh. Mm. Yes. Ehe. Eh.
Je, wazazi wa kisasa tumepotea? Maana tusilaumu watoto, tumepotea.
Ehe. Nafikiria kabla hata tulaumu watoto, sisi kama wazazi wa leo ama wa kisasa tuna jukumu kubwa, na sisi nafikiri ndio tumepotea kabla hata watoto wetu wapotee.
Naam. Naam.
Manake hatuna wakati wa watoto wetu, tumewaachilia iwe kwamba wasichana wa kazi ndio wanawalea,
Naam.
hizo simu unasema ndio wako nazo nyumbani, unaweka wifi kwa sababu hutaki waboeke, unawaachia ndio wanaangalia.
Naam.
Kwa hivyo kuna ule uwezekano ya kwamba kuna mambo mengine ambayo watayaona katika zile vifaa ambavyo viko nyumbani ambayo hawapaswi kuona. Na wewe kama mzazi haufuatilii kujua ni nini hiyo ambayo labda wanaona.
Naam.
Kuna maneno kama cartoons, hatuangalii tujue kama hiyo cartoon ni cartoon mzuri ama ni cartoon nyingine ambayo si mzuri. Kwa hivyo ni vyema wazazi tuwe pale katika malezi ya watoto, tukue involved, tukue kama part and parcel of growing up of our children.
But mbona wazazi wa siku hizi tuko na haraka ya kuachilia watoto wetu katika maswala ya ulimwengu? Tuna wepesi sana kumwonyesha sinema, tuna wepesi sana kumwonyesha disco, tuna wepesi sana kumwonyesha simu, tuna wepesi sana kumwonyesha jinsi ya kutumia wifi, internet.
Yes. Ehe.
Kwa nini tuna haraka ya kuachilia watoto na maswala ya ulimwengu?
Kwanza nadhani ile shida ambayo imekuba wazazi wa kisasa ni kuwa wamekuwa watu wa kutafuta pesa, wanaachilia watoto.
Sana.
Pesa imekuwa kitu ya maana kuliko jamii na watoto.
Watoto.
So unakuta mzazi akiwa hata hana time ya kukaa na watoto wake, hana wakati wa kuketi na watoto na kuwashauri, anawaachilia, na ndipo sana hata anawekea wifi kwa nyumba.
Naam.
Ukiingia kwa nyumba unakuta huyo mtoto ile mambo anajua hata wewe hujui, kwa maana sasa ameingia kwa all sites za hii mambo ya simu, anaingia mambo ingine ambayo hata wewe kama mzazi huwezi kaelewa.
Naam.
So wazazi wanafaa kuchukua muda na watoto wao, na waacha hii mambo ya kusema kababa kamama.
Naam.
Wacha mtoto kama amekosea aadhibiwe.
Naam.
Na unaona hata kwa mashule mwalimu akijaribu kuadhibu mtoto, hiyo inakuwa police case.
Mama anakasirika. Naam.
Mwalimu umemwadhibu.
ama inaenda kotini. Kwa maana mzazi hataki mtoto wake aguzwe.
Naam.
Mwalimu anafaa kupatiwa jukumu. Kama mtoto ana misbehave, kwa maana hana malezi mazuri, anafaa kuadhibiwa vile inafaa.
Naam. Naam.
Na tena kwa maana tunaingia hii mambo ya CBC, sijui hii curriculum ya education hii ya kisasa.
Ya kisasa.
Kwa nini bora hata wale watu walileta hiyo curriculum hawakuweka mambo ya utamaduni wetu? Ndiposa tuweke jukumu ya kulea watoto na utamaduni ile wanatoka kwao.
Naam. Kuna masuala ya kutoa adhabu, kufundisha watoto nidhamu, maadili mema katika jamii.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Njia mwafaka ni ipi ya kumfundisha mtoto nidhamu, ya kumfonyesha maadili mema?
Mhm. Mhm. Mm.
Maana wengine wanasema lazima mzazi atumie kiboko. Hata mimi kwangu nyumbani kuna makosa ukifanya nitakukanya kwa mdomo, kuna makosa ukifanya kutanyesha fimbo.
Mm. Mm. Mhm. Eh.
Na kama una mbio ukitoka mbio nitakufuata nyuma, nitakutania hapo ndani.
Eh.
Kila mtu ajue leo kwa kina fulani kuna mtu fimbo imenyesha.
Eh. Eh.
Na njia mwafaka ya kuadhibu watoto wetu.
Aha. Nafikiri ni vizuri kwanza tuelewe ya kwamba mzazi ana jukumu la kwanza kuweza kuadhibu mtoto wake.
Naam.
Kama basi huwezi acha mtu mwingine aadhibu mtoto wako, unaweza mwadhibu wewe. Na kunazo jinsi mingi sana, kama unavyosema, si lazima mtoto achapwe, lakini unaweza ukayatoa mambo ambayo anayachukulia kama ni ya dhamana sana.
Naam.
Kwa mfano, kama huwa anatoka shuleni na anaona runinga, ni vizuri umwambie ya kwamba kwa sababu ya yale makosa umefanya, leo hakuna kuona runinga.
Naam.
Leo hakuna kutazama runinga. Kama ulikuwa Jumapili mkitoka mahali pale, mahali mnaomba, mnaenda mahali nje, sema leo hakuna hii, hakuna ile.
Naam.
Una withdraw some of those things yenye unawapatia ambayo yanafanya yasikie kama hiyo ni njia moja ya kuadhibu.
Naam. Naam.
Na njia ingine ya kuweza kuadhibu watoto ni kuhakikisha ya kwamba basi usipomkunja angali mchanga mbichi, utalia wewe kama mzazi.
Mbichi. Naam.
Kwa hivyo chukua jukumu, wacha asikie uchungu saa hii.
Kutoka kwako.
Ehe, wakati anakukanyanga, kwa sababu akikuwa mkubwa atakanyaga roho yako.
Naam. Naam. Solomon.
Yes.
Hasa kwa watoto wa kiume. Unajua watoto wa kike kuna naturally kuna ile malezi kidogo wako soft, hata zingine ukimshtua kidogo anarudi nyuma. Watoto wa kiume anafika umri wa miaka 14, 15, kumwadhibu kama mama kwanza inakuwa ngumu zaidi. Je, watoto wa kiume wanastahili kuadhibiwa vipi?
Nadhani
Maana ukimnyang'anya simu ni kazi ndogo, baada ya wiki mbili.
watoto wa kiume kuna njia mingi sana za kuadhibu. Number one, unafaa kuengage huyo mtoto umfanye awe busy.
Naam.
Kama ni masomo, unahakikisha huyo mtoto anasoma vile inafaa. For example, akitoka shule ako na assignment anafaa kufanya, zima hiyo TV, wacha aingie mahali ya kusomea asome.
Naam. Kwa assignment kwanza.
Make sure umeangalia ile kazi anafanya, hata kama ako chuo kikuu, enda na yeye taratibu taratibu, ukimuonyesha ukifanya hivi ni vizuri, ukifanya hivi ni vibaya.
Naam.
Hiyo muonyeshe kwa mfano practically.
Muonyeshe kwa mfano. Naam.
Lakini sasa ukimwambia wewe fanya assignment, hujui, hata wewe huna knowledge ama idea ya ile kitu anaenda kufanya.
Idea. Naam.
Angalia ile kazi anafanya.
Naam.
Hata kama ako hiyo chuo kikuu ama ako secondary school, enda pamoja na yeye, na huyo mtoto atakuwa atakope kutoka kwako.
Naam.
Naone kweli mzazi wangu ananielekeza kwa ile njia ambayo inafaa, na hata kuwa na hiyo time ya kuangalia runinga, ya kuchukua simu, kwa maana kila wakati mnunulie vitabu.
Naam.
Kuna vitabu mingi sana ambazo zinaweza leta mtoto awe afunguke.
Afunguke kiakili na awe na nidhamu.
Yeah, storybooks.
Lakini kusoma wakati hakutoshi.
Yeah.
Sisi tulisoma vitabu tulipewa, lakini kinachoshangaza ni kwamba sisi tulikuwa hatunyang'anywi ati leo unazimiwa TV. Kwanza TV kulikuwa hakuna.
Hakukua.
Kwa hiyo utazimiwa TV na nani? Lakini tulikuwa na nidhamu ya hali ya juu.
Mm.
Na kama ni kuchapwa tulichapwa kisawasawa. Sasa naambia mamangu asante sana, ulinipiga vizuri na hivi ndio ndivyokuwa.
Mm. Mm. Mm.
You can imagine kama sisi wengine wetu tungekuwa tungechapwa vilivyo, tungekuwa wapi leo hii?
Eh.
Unajua kwa sababu swala hilo, sababu naangalia ile video ilikuwa ikitembea.
Mm. Mhm.
Baada ya siku moja mtoto bado yuko na simu ile ile, kwanza ndio amezidi kutoa maneno mengine mazito.
Mm. Mm. Mm.
So mzazi ndio aliyefeli, ama adhabu aliyotoa ilikuwa kidogo sana.
Mhm. Mhm. Labda nikiangalia hiyo maneno ya huyo mtoto na hiyo video, kwanza la muhimu kujua ni ya kwamba Huyo mzazi ama wazazi wa huyo mtoto hawako mahali katika maisha yake. Those parents are absent in that child's life.
Naam.
Kumaanisha kwamba hawa hawapatikani mahali. Kwa hivyo mtoto tu anakuwa kivyake, hana wa kumwelekeza, hana wa kumwambia usifanye hivi ama fanya hivi.
Naam.
Kwa hivyo unaona ya kwamba to start with huyo mzazi hayuko kabisa. Na ndio tunasema kama unataka watoto washike nidhamu, lazima uwe pale. Ndio uweze, kama uko accountable. Nilisema hivi, umefanya hivi, so lazima tutapata hivi. Unajua, unafuatanisha vile ulisema na adhabu yake, na unahakikisha imefuatana hivyo. Otherwise ukiongea tu na mdomo na haitafanyika, atakuzoea, atasema ah, mama anasemanga, ah, buda huwa tu anaongeanga.
Naam. Amezoea kusema tu.
So ni lazima ufuatanishe vile unasema. Ukisema kama mzazi, ukifanya hivi nitafanya, sitafanya hivi, usifanye. Na usishurutishwe na njia yoyote kuweza kufanya vile. So ni vizuri tujue ya kwamba huyu mtoto ambaye ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu yule mtoto ni kijana mdogo sana,
Naam. Ni kijana hata hajui athari za matamshi na ile video aliyotuma.
hajui hajui.
Yeye alikuwa anatafuta umaarufu pengine.
Anatafuta umaarufu, kumaanisha kwa sababu hapati umaarufu kwao nyumbani, anatafuta attention sasa, but in the wrong direction, in the wrong way. Unakuta anajiweka katika shida mingi kuliko alizo nazo.
Naam.
He's already a problem ama ako na shida already na anajiweka kwa zingine. So ni vizuri kama mzazi, tafadhali tufuate. Ame mention kitu mzuri sana, yes, maneno ya CBC. And I think I like the person behind mwenye alisema maneno ya CBC kwa sababu iko na parental involvement. Unakuta ya kwamba unaambiwa mtoto
Naam, kumalizia. Naam, ehe.
ni kiasi gani lazima uangaliwe na mtoto, kama ni stories, babako aseme story na mamako aseme story. So involved parenting, kuna hiyo aspect ambayo ameitaja.
Naam, kwa kumalizia Solomon. Kwa sasa wasiwasi umeingia kila mzazi. Sasa unajua sisi Wakenya wazazi wa siku hizi tuna react. Tumeona video, kila mzazi anafuata simu, anaangalia, baada ya siku mbili tunawacha. Katika malezi ya siku hizi ya social media haswa, jukumu kubwa la mzazi ili kuhakikisha mtoto anakwenda katika njia ya kisawasawa ni ipi?
Nadhani jukumu kubwa katika mambo ya social media, number one, unafaa kushauri mtoto na mtoto asiwe exposed kwa hii mambo ya simu. Hata mtoto kabla hajamaliza kidato cha nne, unampatia simu ya kufanya nini? Unakuta wazazi wananunulia mpaka mtoto wa darasa la tatu simu. Ati ndiposa akiwa kazini anampigia, "Daddy, umefika nyumbani, mom, umefanya assignment, umekula, umefika nyumbani." So unaona mzazi ndiye ana fail. Kwa maana wazazi wengi ukiangalia ndio wanatumia hiyo mambo ya social media ndiposa wa communicate na watoto wao. So unakuta hata vile hiyo video ilikuwa inaenea, ni kumaanisha sio huyo kijana peke yake, ni watoto wengi kwa hiyo shule wameathirika na hiyo mambo ya hiyo runinga na hiyo simu.
Naam. Naam. Wameathirika. Naam. Naam.
So ningeshauri wazazi, tafadhali wacha tuondoe mambo ya simu kwa watoto, hata ikiwa namna gani, na tuweke iwe kama sheria kwa shule.
Kwa sekunde, naam. Naam.
Mwalimu akipata mtoto akiwa na simu, wacha huyo mtoto apelekwe kwa mzazi wake.
Naam. Naam.
Yes.
Na mtazamaji, basi asanteni sana washauri wangu kwa ushauri wenu. Natumai wazazi wamepata mawili matatu. Vile vile tusahau kuna Mungu. Mara nyingi sisi wazazi tunasahau kuna Mungu, hatuwa.